Milipuko imeripotiwa kusikika huko jiji kuu la Kiev nchini Ukraini asubuhi ya Alhamisi, yani Septemba 26, baada ya tahadhari ya uvamizi wa ndege kuondoka katika mji huo, lakini baadaye mamlaka zilikana kwa kudai ya kuwa Urusi imeshambulia mji huo wa Ukraini. Na pia vikosi vya Urusi vimekata au kuleta chini ya udhibiti wa moto barabara zote zinazoongoza kwa Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambayo ilitumiwa kusambaza vikosi vya Ukraini katika mji huo. Karibu sana katika ripoti hii ambapo utasikia kwa undani kabisa kuhusu pia kile ambacho vikosi vya Urusi huko Donetsk vimeongeza kasi zaidi ya mashambulizi huko Ugledar, lakini pia utasikia kile ambacho Kiev imedai ya kwamba Urusi ilishambulia na kusababisha milipuko katika jiji kuu la Kiev huko nchini Ukraine. Unaweza pia ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Milipuko imeripotiwa kusikika huko jiji kuu la Kiev asubuhi ya leo baada ya tahadhari ya uvamizi wa ndege kuondoka katika mji huo, lakini baadaye mamlaka zilikana kwa kudai ya kuwa Urusi imeshambulia mji huo mkuu wa Kiev nchini Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine limesema ya kuwa tahadhari hiyo imechochewa na kurushwa kwa ndege aina ya MiG-31K yenye mtoa huduma wa makombora ya Kinzhal Ballistic ambayo Urusi hutumia kuishambulia nchi hiyo ya Ukraine. Takribani makombora mawili yalizinduliwa kwa mujibu wa taarifa hiyo, lakini utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev baadaye ulisema ya kuwa Kiev sio lengo la mifumo ya mashambulizi na ulinzi wa hewa alikuimarishwa. Na pia taarifa njema na kukumbusha kwamba unao pia nafasi ya kujumuika nasi au kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi hivyo vya Urusi na Ukraini unapata nafasi ya pekee sana kuyashuhudia kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa masharti na vigezo ya YouTube imekuwa vigumu kuyaweka hapa hadharani. Basi unapata nafasi ya pekee sana kushuhudia operation za Urusi na Ukraini kila siku huko kutoka mstari wa mbele kupitia grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Karibu sana ujiunge moja kwa moja kwa kulipia kiasi hicho cha shilingi 1000 ili pia uweze kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Adui hakutumia silaha za makombora katika ardhi ya Kiev. Taarifa hiyo ilisomeka hivyo, lakini pia imebainishwa kwamba hakuna uharibifu au majeruhi waliopatikana kutokana na milipuko hiyo katika jiji kuu la Kiev katika nchi hiyo ya Ukraine. Naye Serhiy Popko ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev alisema kuwa sauti za milipuko zinaweza kusababishwa na kombora la Kinzhal kuvunja kizuizi cha sauti huku vikiruka juu ya Kiev au jambo jingine la mwili. Milipuko pia iliripotiwa katika mji wa Starokostiantyniv magharibi mwa Khmelnytskyi ambao ni makazi ya kituo cha hewa cha Ukraine. Usiku huo pia zaidi ya ndege 15 zisizo na rubani zimeonekana karibu na jiji la Kiev, huku karibu ndege 10 kati ya hizo zikirushwa na ulinzi wa hewa, imesema taarifa ama umesema utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev. Na pia vikosi vya Urusi vimekata au kuleta chini ya udhibiti wa moto barabara zote zinazoongoza kwa Ugledar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambayo ilitumiwa kusambaza vikosi vya Ukraini katika mji huo. Vladimir Rogov ambaye pia ni mwenyekiti wa tume hiyo inayohusu uhuru, miradi ya uzalendo na msaada kwa veterani wa Urusi Civic Chamber ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Alisema ya kuwa barabara zote ambazo adui yani Ukraini alikuwa akisambazia nguvu kazi, vifaa na risasi huko Ugledar zimekatwa au kuletwa chini Ya udhibiti wa moto au mashambulizi ya vikosi hivyo vya Urusi, ambapo kulingana na Rogovi alisema kani za Urusi sasa udhibiti zaidi ya theluthi moja ya makazi hayo, ambako pia kuhusu Ugledar wafuasi wa Bandera wamejificha huko wakiepuka mapigano ya moja kwa moja na kupiga tu mji na ndege za kamikaze, mizinga na silaha za MLRS ambazo pia Urusi imekuwa ikizitumia katika mashambulizi ya huko Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mapema kabisa mkuu wa DPR ama mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk wa kuitwa Denis Pushilin alisema ya kwamba vita vya kukombolewa kwa Ugledar tayari vilikuwa vinaendelea, ambapo eneo hilo lipo kilomita 60 hadi 70 kusini magharibi mwa Donetsk na ni hatua muhimu ya vifaa katika DPR ambayo bado pia iko chini ya udhibiti wa Ukraine. Japo pia imekumbwa zaidi na mashambulizi mengi kutoka vikosi vya Urusi hadi sasa. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko mzozo wa Urusi na Ukraine. Hii ni JMTV.